Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogondogo MSME imefanya kikao na washikadau wa sekta hiyo kujadili namna ya kutoa nafasi ya wafanyabiashara kuendesha biashara zao kwa manufaa ya taifa hili kiuchumi. Yanajiri wakati mamlaka ya usalama na usafiri barabarani NTSA kwa ushirikiano na taasisi inayotoa mafunzo ya udereva ya AA Kenya imefanya hamasisho kwa madereva kuhusu umuhimu wa kuzingatia usalama barabarani. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Kulingana na waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui, sekta ya biashara ndiyo ya kipekee iliyotoa ajira kwa Wakenya wengi, huku akisema serikali iko mstari wa mbele kuboresha mazingira ya biashara.
So there has been no opportunity to come together to leverage on our efforts, on our resources, and also create room for scaling up our MSME.
We have to work both the Ministry of Cooperative, the Department of Cooperative and the Department of MSME to develop that sector.
Mamlaka ya usalama na usafiri barabarani NTSA kwa ushirikiano na taasisi inayotoa mafunzo ya udereva ya AA Kenya imefanya hamasisho kwa madereva kuhusu umuhimu wa kuzingatia usalama barabarani. Kulingana na washikadau wa sekta ya usafiri, taifa la Kenya limeshuhudia visa vingi vya ajali barabarani, tatizo ambalo huenda likaathiri sekta hiyo kiuchumi.
Message yenye tuko nao inafikia walengwa, kama wako na gari zenye wanatumia tayari na wanataka ku upgrade, sisi tuko hapa kwa ajili hiyo.
Most of our drivers who are on the road sometimes, they don't think about why we have so many accidents on the road. And some of this is just purely human error.
Kutokana na ongezeko la waathiriwa wa maradhi ya saratani, Wakenya wametakiwa kufika kwenye vituo vya afya kufanyiwa ukaguzi wa kiafya. Kulingana na maafisa wa afya waliohamasisha umma eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu, ni vyema kujua hali yako ya afya kuepuka gharama zaidi ya matibabu.
These cancer victims are also appealing to the government if the cost of treatment for cancer can be reduced. In what?
Viongozi wa kidini wamewataka makasisi kusajili maeneo yao ya maabadi kuepuka mkono wa serikali kufunga makanisa hayo. Haya yanajiri wakati serikali inaendeleza vita dhidi ya makanisa laghai yanayopotosha Wakenya wengi kupitia imani potovu.
We need to have systems, structures in place to meet all these needs and hopefully convert the people.
From where you sit.
Geoffrey Nyongesa, NTV.